Ndivyo tunavyofanya sala. Kutokana na sababu za kichungaji, hata hivyo, ibada nzima ya kubariki mafuta inaweza kuadhimishwa baada ya liturujia ya neno. Kabla ya kubariki mafuta, vifaa vifuatavyo vinapaswa kuwa vimeandaliwa kwa ajili ya misa. Madhabahuni kuwe na meza ya vyombo vya mafuta. Pia kuna kiti kwa ajili ya askofu. Ikiwa ibada ya kuyabariki mafuta hufanyika mbele ya altari, na ndivyo tunavyofanya saa hii. Ibada ya kuyabariki mafuta. Misa ya Krisma daima huadhimishwa na mapadre wengi. Inafaa wawepo baadhi ya mapadre kutoka sehemu mbalimbali za jimbo. Mhudumu mwenye chombo cha mafuta kwa ajili ya ugonjwa. Mwishowe, shemasi au padre aliyechukua mafuta ya Krisma hufuata wahudumu wanaochukua mkate, divai na maji kwa ajili ya adhimisho la Ekaristi. Wakati wa maandamano kanisani, kwaya huongoza kuimba wimbo uitwao Wagonjwa.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi ayabariki na kuyatakasa mafuta haya ili wale watakaopakwa nayo mwilini wageuke rohoni na wastahili kupata wokovu wa milele.
Askofu anamimina na kuchanganya manukato katika mafuta ili kutengeneza krisma. Katika zoezi hilo hasemi neno lolote. Baadaye atawaalika waamini kusali. Ataanza kusema: ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi ayabariki mafuta haya hadi ya wokovu wa milele. Hapo atapuliza juu ya mdomo wa chombo chenye krisma, halafu atafungua mikono na atasema sala: Ee Mungu uliye asili na kuendelea maisha. Itakaposema kwa kufanya hivyo, ilionekana wazi umetimiza yale aliyoambiwa Daudi ya kwamba Kristo atapakwa mafuta ya furaha miguuni pake. Hapo wakonselebranti watainyoshea krisma mkono wa kulia. Wataendelea kufanya hivyo hadi mwisho wa sala. La sala nyingine inaweza kusemwa isemayo: Ee Mungu ndiwe na kuendelea.
Sakramenti ya Mpako Mtakatifu. Sakramenti ya mpako wa wagonjwa ni miongoni mwa sakramenti saba zilizowekwa na Kristo mwenyewe ili kuwafariji wale wanaoshikwa na ugonjwa. Katika maandiko matakatifu, Kristo anawaalika wafuasi wake waendeleze kazi yake ya ukombozi wa mwanadamu, ikiwemo kuwahubiria habari njema na kuwapoza wagonjwa. Soma Marko sura ya 6 aya 12 hadi ya 13. Wakatoka wakahubiri watu watubu, wakatoa pepo wengi, wakawapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza. Lakini pia Mathayo sura ya 10 aya ya kwanza aya ya 8 inatuambia pozeni wagonjwa. Kwa hiyo kutokana na kazi hii ya kuwapoza wagonjwa, kanisa limepokea kazi hii ya uponyaji kutoka kwa Kristo mwenyewe aliye mganga halisi wa roho na mwili, na linapaswa kujibidiisha katika kazi hii. Mtume Yakobo anahimiza sana umuhimu wa kupokea sakramenti hii akisema, mtu wa kwenu akiwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa yule mgonjwa, na Bwana atamuinua, hata kama akiwa ametenda dhambi atasamehewa. Yakobo sura ya 5 aya ya 14 mpaka ya 15. Historia ya sakramenti ya mpako wa wagonjwa. Jina hili mafuta ya wagonjwa lilieleweka vizuri sana nyakati za mwanzoni mwa Ukristo, ambapo askofu baada ya kuyabariki mafuta hayo, watu waliweza kuruhusiwa kuyachukua majumbani kwao kwa ajili ya kujipaka wenyewe kwa ajili ya uponyaji. Kipindi hicho mgonjwa alipakwa mafuta ya wagonjwa sehemu mbalimbali za mwili wake kadiri ya utaratibu uliotumika wakati ule, na alipakwa pia katika sehemu zile zilizomuumiza sana. Huduma hii aliweza kufanya hata mlevi, na isitoshe mgonjwa aliweza kunywa mafuta ya mpako kama tu anavyokunywa dawa zingine. Kabla ya Mtaguso wa Pili wa Vatikano, sakramenti hii ilitolewa kwa wale wanaokufa au wanaondoka. Hivyo jina hilo mpako wa mwisho lilisababisha hofu kubwa ilipotakiwa padre kumwendea mgonjwa na kumpaka mafuta huyo mtu, maana watu waliamini mgonjwa asingepona kwa kuwa iliitwa mpako wa mwisho. Lakini liturujia ya sasa, yaani baada ya Mtaguso wa Pili wa Vatikano, sakramenti hii ilibadilishwa jina kutoka kuitwa mpako wa mwisho na kufahamika sasa kuwa sakramenti ya mpako wa wagonjwa. Hivyo mpako wa wagonjwa ni sakramenti ya wagonjwa na sio sakramenti ya wanaokufa. Ni sakramenti anayopokea Mkristo anapoanza kuwa katika hatari ya kifo au udhaifu wa uzee, kwa kupakwa mafuta katika paji la uso na kwenye viganja. Kwa hiyo tendo hilo la nje, yaani kutokana na kupakwa mafuta kwa mgonjwa, ndio sasa tunapata jina la hiyo sakramenti, yaani mpako wa wagonjwa. Kubariki mafuta. Utamaduni wa kubariki mafuta wagonjwa siku ya Alhamisi jioni ulianza mnamo karne ya 5. Kwa kawaida mafuta yatakayotumika kwa ajili ya wagonjwa yanaweza kubarikiwa na askofu au wale ambao kisheria wako sawa na askofu wa jimbo, lakini katika mazingira ya lazima, padre yeyote katika adhimisho tu la sakramenti hiyo ya wagonjwa anaweza kubariki mafuta hayo katika masharti mawili. Rejea sheria ya kanisa namba 999. Iwapo kama mafuta yaliyobarikiwa na askofu yamekwisha au hayapatikani katika dharura. Pili, ikiwa padre atayabariki kwa matumizi ya kisakramenti na kama mafuta hayo yakibaki yanaweza kufyonzwa kwa pamba na kuchomwa moto. Sala ya kubariki mafuta ya wagonjwa hufanyika na askofu anaposali.
Nguvu ya kufanya miili iliyodhoofika kutokana na ugonjwa iwe tena na uhai kama sala hizo simama. Mafuta hayo yaliyotiwa baraka na Yesu yawaletee wote watakaopakwa nayo salama ya roho na ya mwili, yawaondoe maumivu yote, maradhi, udhaifu na magonjwa yote. Mafuta hayo yakukinge mwilini na rohoni. Namna ya kupakwa mafuta. Kabla ya mtaguso wa mwili wa Vatikani, mgonjwa alipakwa mafuta ya wagonjwa kwenye milango yote ya fahamu: macho, masikio, pua, ulimi na ngozi, na sehemu zingine za mwili ambazo mgonjwa alipata maumivu makali. Baada ya mtaguso wa mwili wa Vatikani, mafuta ya upako hupakwa katika sehemu mbili za mwili, yaani katika panda la uso na viganja vya mgonjwa au sehemu nyingine ya mwili ikiambatana na sala yake maalum. Rejea Sheria ya Kanisa namba 1000. Mtakatifu Chrysostom anaeleza kwamba mgonjwa anapakwa mafuta kwenye panda la uso au kichwani kama ishara ya asili ya akili na mawazo ya mtu. Aidha, mmoja huunganika na Mungu kwa mawazo au moyoni. Kupakwa kiganjani huashiria matendo ya mwanadamu, maana tunaeleza tunafanya matendo mbalimbali au tunakabili matatizo kwa mikono yetu, tunagusa na tunayashika pia kwa kutumia mikono. Kwa hiyo mikono ni kielelezo cha mahusiano yetu na matendo yetu ya kila siku. Mpako huu hufanywa na mchungu akitumia kidole gumba, lakini kama kuna hatari kubwa ya kuambukiza ugonjwa, padre anaruhusiwa kutumia chombo kama vile kijiti au kalamu au kamba. Rejea Sheria ya Kanisa namba 1000. Kutoa sakramenti wakati wa kuvaa.
Ee Mungu, uliyeasili maendeleo ya utakatifu, tunakuomba upokee shukrani na sifa ambazo kanisa linakutolea kwa kuwa hiyo kinywa chetu hapo mwanzo wewe kusudi la Mungu, nje ya matunda miongoni mwa miti Daudi aliona mbele sakramenti ya neema yako, akaimba kwamba mafuta yatazifanya nyuso zetu zing'ae kwa furaha. Na wakati ule dhambi za ulimwengu zilipofutwa kwa tufani kuu, njiwa alirudi katika safina akiwa na tawi la mzeituni, akajulisha kwamba amani imerudi duniani. Na hii ilikuwa alama ya zawadi kubwa zaidi itakayokuja. Sasa sauti yake, matoleo yake, wakati dhambi za watu zitakapooshwa kwa maji ya ubatizo, mafuta haya yatazifanya nyuso zetu zing'ae kwa furaha. Ulimkumbukia mtumishi wako Musa baada ya ndugu yake Haruni kuoshwa kwa maji, amfanye kuhani wa kumpaka mafuta. Jambo hili lilifuatiwa na jambo kubwa zaidi. Baada ya mwanao Yesu Kristo kumwomba Yohane ambatize kwa maji ya Yordani, alimtuma Roho Mtakatifu amshukie katika sura ya njiwa. Na hapo kwa ushahidi wa sauti yako na sauti yako mwenyewe ukatangaza kuwa yeye ni mwanao wa pekee uliyependezwa naye. Kwa kufanya hivyo, ilionekana wazi kuwa umetimiza yale aliyokuwa nabii Daudi ya kwamba Kristo atapakwa mafuta ya furaha kuliko wenzake.
Mapadre tusome. Tupande juu ya altari.
Mikono. Kwa hiyo, ee Bwana, tunakuomba ubariki na kuyatakasa mafuta uliyoyaumba, ujaze nguvu ya Roho Mtakatifu kwa uwezo wa Kristo wako, maana Krisma imepata jina hilo kutokana na jina takatifu. Nawe uliwapaka Krisma makuhani, uliwapaka wafalme, manabii na mashahidi wako. Uifanye Krisma hii iwe ishara ya uzima na wokovu kamili kwa wale watakaozaliwa mara ya pili kwa maji ya ubatizo. Ufute uovu waliozaliwa nao mara ya kwanza kwa kupakwa mafuta haya matakatifu. Wageuze kuwa hekalu lako tukufu na kung'ara kwa uzuri wa maisha yanayokupendeza. Kwa hiyo, kwa ishara hii ya Krisma, wajalie wapate heshima ya kifalme, ya kikuhani na ya kinabii, na kuvikwa vazi la kuto kuharibika. Uifanye Krisma hii iwaletee wokovu hao watakaozaliwa mara ya pili kwa maji na Roho Mtakatifu. Hatimaye iwafikishe kwenye uzima wa milele na kuwafikisha kwenye utukufu wa mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Turudi mahali petu. Sasa